Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 120 wamefariki katika tetemeko la ardhi nchini Italia. Baadhi ya watu wanaaminiwa bado kunaswa kwenye vifusi. Serikali ya Mauritania yafungua sehemu ya nchi kwa raia yeyote atakaye kuchimba dhahabu. Wakenya waandaa tamasha la kitamaduni jijini Mombasa kama njia ya kutafuta utangamano wa kitaifa.
Na katika taarifa za michezo, Isaiah Kiplagat aliyeongoza chama cha riadha Kenya kwa karibu miongo mitatu afariki dunia. Atakumbukwa kwa kufanikisha riadha Kenya, lakini pia kashfa zilizosababisha kusimamishwa kwake.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Makundi ya uokoaji katika nchi ya Italia yanaendelea kuwatafuta watu ambao huenda ikawa wamenusurika kufuatia tetemeko la ardhi ambalo limeangamiza miji kadhaa na vijiji katika eneo lenye milima. Zaidi ya watu 120 wamekufa katika majimbo ya Umbria, Lazio na Marche katika kijiji cha Accumoli. Zaidi ya watu 150 wametoweka. Tetemeko hilo ambalo lilikuwa na kipimo cha Richter 6.2 lilitokea usiku wa jana. Waziri Mkuu wa Italia Matteo Renzi amesema kwamba juhudi zote zinafanyika katika kuwaokoa wale waliokwama chini ya vifusi. Alex Mureithi na maelezo zaidi.
Mwanamke akiondolewa kutoka vifusi na huku wafanyakazi wa uokozi wakiwatafuta wale waliokwama na helikopta wale walionusurika. Saa 9:30 leo alfajiri lilitokea tetemeko la ardhi lenye kipimo cha Richter 6.2. Kishindo chake kilisikika katika eneo kubwa la nchi. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni vijiji vilivyo juu milimani na familia kushtuka mno kutokana na tetemeko.
Proprio tutto il soffitto, no?
Upande mmoja ukuta uliporomoka kabisa na haukuniangukia, na upande mwingine ulianguka pia na haukunigonga, lakini ulianguka karibu sana nami, na kisha dari likaniangukia kichwani. Ndiyo tu nilikuwa nimejiwekea mto kichwani na ni bahati sikuumia.
Sì, e siamo scesi dalla finestra.
Tuko hai kwa sababu tulikwepa kwa kutokea dirishani.
Miji midogo Accumoli na Amatrice ndiyo iliyoathirika vibaya zaidi. Meya wa Amatrice ameielezea televisheni ya Italia kwamba nusu ya mji umeangamia. Leo asubuhi, ujumbe wa matumaini kutoka kwa waziri mkuu.
Nei momenti di difficoltà l'Italia sa come fare. Nei momenti in cui le cose non vanno, l'Italia tutta intera, tutta insieme mostra il suo volto più bello.
Wakati mambo yanakwenda mrama, Italia nzima inaungana pamoja na kuonyesha uzuri wake.
E allora prendiamo l'impegno da qui oggi, da Palazzo Chigi, che non lasceremo nessuno da solo, nessuna famiglia, nessun comune, nessuna frazione.
Hatutamwacha yeyote peke yake, iwe familia, kijiji au mji.
Huku usaidizi zaidi ukifika, jamii mbalimbali zinakusanyika pamoja na kujitahidi kuyakubali yaliyofanyika, na uharibifu kamili uliotokea utajulikana baadaye. Alex Mureithi, BBC.
Na tunaungana na Michael Minja kwa njia ya Skype moja kwa moja kutoka mjini Ascoli Piceno nchini Italia. Michael, karibu. Labda kwanza tueleze hali ya wakazi wa majimbo matatu yaliyotajwa kuathirika zaidi iko vipi mpaka sasa?
Asante sana. Baadhi ya majimbo ambayo yamepata maafa haya, wananchi wake kwa kweli wana hofu sana juu ya tukio hili lililotokea usiku wa kuamkia leo, kwa maana hadi muda huu unaozungumza, kama dakika 10 zilizopita, tetemeko pia dogo kidogo limepita, tumeweza kulisikia hapa tunapoishi. Kwa maana hiyo, wananchi wote kwa ujumla tuna hofu kupitia tetemeko hili. Hata kulala ndani leo baadhi yetu nitakuwa ni vigumu, itabidi tulale nje kutokana na hili janga, kwa maana inasemekana tetemeko hili huenda likarudi. Kwa hiyo ni
Naam. Kwa hiyo mmeathirika na nyinyi pia sehemu mlioko, na unasema kwamba mna hofu. Kuna mipango au baadhi ya watu tayari ambao huenda wakawa wameanza kuondoka maeneo hayo labda wakihofia tetemeko zaidi?
baadhi ya watu wameondoka kama watalii wameondoka katika mahoteli walikuwa wameshukia wakihofia kurudi kwa tetemeko hili. Na sisi pia wakazi wa hapa pia tunahofia tukio kama hili huenda likajirudia. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuna wasiwasi.
Unaweza kuzungumzia vipi juhudi za kuokoa watu zinafanyika vipi na namna serikali imeingilia katika shughuli yote hii?
Juhudi za kuokoa watu zinaendelea vizuri. Watu wamejitokeza, jeshi la zimamoto, waokoaji wamejitokeza kuweza kuokoa wahanga wa tukio hili, na mpaka muda huu ninavyoripoti watu 120 wameweza kufariki na wengine wengi wamejeruhiwa na wengine pia hawaonekani walipo.
Naam. Naam. Tukio hili limewahi kutokea huko nyuma katika eneo hilo hasa, ama dalili zote zimewahi kuonesha kuwepo kwa tetemeko la ardhi nchini Italia?
Ndiyo, kwa matetemeko hapa nchini Italia waga ni mengi yanatokea. Kila mwaka nakuta kuna moja linatokea na linaleta maafa makubwa. Kama mwaka jana mji wa Modena ulipata pia maafa makubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuona kuna tetemeko linapita kwa nchi hizi sasa za Ulaya.
Asante. Asante sana Michael Minja, mkazi nchini Italia, kama tulivyozungumza naye hapo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza pia kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Makamu Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba serikali yake itashirikiana na Uturuki baada ya jaribio lililotibuka la mapinduzi mwezi uliopita. Marekani imekataa kumsafirisha mwanazuoni Fethullah Gulen anayeishi nchini humo ambaye anashutumiwa kupanga mapinduzi hayo. Bwana Biden aliye ziarani Uturuki amesisitiza kwamba kanuni za kisheria lazima zifuatwe. Picha zimejitokeza kuonyesha polisi wa Ufaransa katika ufukwe wa bahari kusini mwa mji wa Nice wakimtaka mwanamke wa Kiislamu kuvua vazi refu la kuogelea na kuonyesha mikono yake. Picha hizi zimechochea mjadala mkali kuhusu kupigwa marufuku vazi la kuogelea linalofunika mwili mzima linalojulikana kama burkini. Polisi wanne wameuawa na raia wawili kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na watu wenye silaha, ambapo pia walipokonywa bunduki mbili na risasi kadhaa huko mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hadi sasa bado haijajulikana chanzo cha mauaji, japo polisi wanasema kwamba wanahisi tukio hilo ni la ulipizaji kisasi dhidi ya polisi. Maelfu ya watu wamemiminika kwenda kutafuta utajiri wa dhahabu katika sehemu ndogo ya ardhi kwenye jangwa la nchi ya Mauritania. Ni kazi ya kuchosha na joto ni kali mno, lakini wakipata dhahabu ni tuzo kubwa sana. Wale waliobahatika kupata dhahabu wameanza maisha mapya. Serikali ya Mauritania imelegeza sheria zake na kuruhusu yeyote atakayekwenda huko akajaribu bahati yake. Lakini je, kila mtu amefaidi? Suluma Kasim anatuarifu.
Naam, ni hapa katikati ya jangwa ambako maelfu ya Mauritania wamekuwa wakimiminika kutimiza ndoto yao kuu, yani kuwa tajiri. Maelezo ya kwamba mtu anaweza kujipatia dola elfu nyingi kumewafanya watu wengi wakimbilia kuisaka dhahabu hiyo. Angalia, kuna aliyepata gramu 1 tu na mwingine akapata gramu 6. Huyo amebahatika kweli. Katika nchi ambayo kuna uhaba wa ajira, kupewa fursa hii ya kuchimba dhahabu ni bahati iliyoje. Baadhi ya watu wamepata dhahabu iliyowawezesha kununua nyumba, lakini ni kazi ngumu kweli. Hebu fikiria, joto na jua kali, hakuna maji ya kutosha na sio rahisi kupata huduma za matibabu. Wao wanatumia muda wote kuchimba tu. Ni ile hamu yao ya kutimiza malengo yao ya kupata dhahabu ndiyo inayowapa msukumo mkubwa sana, na baadhi yao huhatarisha kila kitu. Ahmed ni mmoja wao.
أنا رجعت من الجابون، عندي ثقة بأني قاعدين نشتغل ببلدي نكمل الغربة.
Nilirejea kutoka nje ya nchi ili kupata fursa ya kufanya kazi nchini kwangu. Nimewaleta watoto wangu wote na mke wangu. Nimeuza kila kitu changu.
جبت معي كل العيال بتاعي، أبنائي وزوجتي وكلها.
Nimetaka nijipatie dhahabu na kuanza maisha mapya.
Lakini kabla ya kuanza safari yake ndefu, Ahmed ilimbidi atoe dola za Kimarekani 300 ili akate leseni ya kuchimba na pia kutoa maelfu ya dola ili kununua kifaa cha kuchimbia. Hivi sasa kumetolewa mito kwa serikali ya Mauritania kuelezea hatari iliyoko ya kifedha.
يعني 2,500,000، لأن المواطن اليومي الآن لا يستطيع أن يحصل على نصف.
Bei ya vifaa ni kubwa sana ukilinganisha na mshahara wa wastani. Hivi sasa baadhi ya watu wanalipwa si chini ya $1 tu kwa siku.
Lakini ukizingatia kwamba robo ya watu wa Mauritania wanaishi katika hali ya umaskini, serikali inasema uamuzi wake wa kuruhusu watu kuchimba dhahabu ni kwa sababu ya kuimarisha maisha ya familia nyingi. Kwa upande wa Ahmed, baada ya kujaribu bahati yake na kuchimba hapa kwa kipindi cha siku 27, kile alichokipata ni gramu 6 tu za dhahabu. Hata hivyo, kama wengine wengi, amekuwa akirejea kuchimba akijaribu bahati yake. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ukiwa nami Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Makundi ya uokoaji nchini Italia yanaendelea kuwatafuta manusura wa tetemeko la ardhi ambalo limesababisha uharibifu mkubwa katika miji na vijiji kadhaa katika maeneo ya milimani. Maafisa wa serikali wanaelezea kwamba zaidi ya watu 120 wamekufa katika mikoa ya Umbria, Lazio na Marche. Nchini Mauritania, maelfu ya watu wamekuwa wakifanya juhudi za haraka katika kwenda kutafuta utajiri wa dhahabu. Dhahabu hupatikana katika eneo dogo nchini Mauritania na serikali imeruhusu sasa rasmi wakazi waende wakajitafutie. Wanawake wenye watoto nchini Uingereza wanalipwa hadi robo tatu chini ya kiwango wanacholipwa wanaume kwa kufanya kazi iliyofanana. Hii ni kwa mujibu wa takwimu kutoka shirika la utafiti wa kijamii la Institute for Fiscal Studies, wakati tofauti ya malipo kwa jinsia ikiendelea kupungua kwa miaka hivi karibuni. Utafiti unaonyesha akina mama ambao huacha kazi au kupunguza saa za kufanya kazi hukosa ongezeko la malipo ya mshahara. Abdul Mohamed na maelezo.
Ni kupanda na kushuka kwa tofauti ya kima cha malipo kutokana na jinsia. Ndiyo, kumekuwa na unafuu kiujumla, lakini kwa akina mama na wanafunzi wanaohitimu masomo yao vyuoni bado kuna utofauti mkubwa. Katika bustani hii ya London Park, mawazo yalikuwa wazi kabisa. Kuwa na watoto ni changamoto kubwa kwenye maisha yako ya kikazi.
Wanawake wanasumbuka kuwa mama bora nyumbani na kisha kuwa wafanyakazi bora.
Nimeamua kupunguzwa mshahara kwa sababu nataka kubadilisha maisha yangu ya kitaaluma na saa zangu za kufanya kazi. Siamini kama hili ni swala la kijinsia, ni uamuzi wangu tu.
Kwa mujibu wa shirika la Uingereza la IFS, punguzo la kima cha malipo kutokana na jinsia linazidi kupungua. Mwaka 1993 kulikuwa na tofauti ya asilimia 28 kwenye saa za kufanya kazi baina ya wanaume na wanawake. Sasa hali imeshuka hadi asilimia 18, lakini kwa kina mama tofauti imeongezeka mpaka asilimia 33.
Nini hutokea pale wanawake wanapopunguza saa zao za kufanya kazi kwa sababu yoyote? Katika hatua hii wengi wao huona kima cha mshahara kinashuka. Hii ni kwa sababu katika kipindi hicho waajiri huwa hawaoni kama wanakidhi vigezo na uzoefu kwa kazi husika. Inaweza kuwa ni aina fulani ya ubaguzi kwa kushusha kima chao cha malipo.
She is showing them the correct way to polish.
Mazingira ya kazi yamebadilika kwa kiasi kikubwa toka mwaka 1940, lakini tofauti ya mishahara bado ipo. Kabla hujaanza familia tayari kuna tofauti ya asilimia 10 ya kipato. Lou Tenson anaendesha duka la nguo la mama na watoto. Anahamasisha wafanyakazi wa kiume na wa kike kufanya kazi kwa saa za kutosha na anawapa nafasi wazazi kurudi kazini.
Kama umekuwa mzazi kwa muda wowote au umekuwa ukifanya kazi kwa muda kidogo kwa miaka kadhaa wakati ukilea watoto, bado naamini una nafasi ya kusaidia. Na mimi hupenda kuajiri watu wenye watoto ambao wanataka kurudi kazini, hufanya kazi vizuri.
Serikali imesema inafanyia kazi. Mashirika yatahitajika hivi sasa kuchapisha kiwango cha malipo baina ya wanawake na wanaume. Wengi huonyesha malipo ya likizo ya uzazi, lakini tofauti ya malipo ya mishahara baina ya vizazi na vizazi ipoje? Hili ni lengo la muda mrefu ambalo litahitajika kufanyiwa kazi. Abdulvan Mohamed, BBC.
Na nchini Kenya, juhudi za kuimarisha utangamano zimeshika kazi huku nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amehudhuria tamasha la kitamaduni mjini Mombasa ambapo maelfu walikusanyika kujionea utamaduni mbalimbali wa Kenya.
Walifika kwa madaha, mbwembwe na densi. Kwa siku tatu mfululizo, Mombasa ilikuwa kiini cha utamaduni kutoka kote nchini Kenya. Kwenye baadhi ya vyumba, upishi wa vyakula vya jadi ulikuwa ukiendelea.
Iwe vyakula asilia vya baharini wanavyopenda Waswahili au zile mboga za kipekee zinazopatikana kwa wingi milimani. Si vyakula, si mapambo, si ulimbwende. Kuna mengi hapa katika maonyesho ya kitamaduni ya Mombasa. Nami pia nimefika kujionea na pia kujionjea. Kwa mfano, maji madafu. Waziri wa utalii katika kaunti ya Mombasa, Binti Omar, anaamini kuwa tamasha hili litachangia pakubwa upatanishi baina ya jamii za Kenya ambazo hazipungui 42.
Kuna makabila mengi ambayo yamekuwa hapa Mombasa, na tuna makabila mengi ambayo yanaishi Mombasa, na kila kukicha kuna watu zaidi wanakuja kuishi Mombasa. Lakini tukumbuke kuwa sote ni mandugu, tutangamane, tufurahikiane, sote tuna tamaduni zetu tofauti, lakini tuheshimiane.
Na huku waliohudhuria wakifurahia shamra shamra na pochopocho zilizoandaliwa, wengi tuliosema nao walionekana kuridhika na tamasha.
Nimesafiri kutoka Nyeri kilomita karibu 600 kuja Mombasa kujionea, na nimefurahi sana kufika huku. Nimeona mambo mengi.
Mtu asiyekuwa na utamaduni ni sawa na punda milia bila mistari yake. Ni bahati mbaya sana kwa mtu kuondoka dunia hii bila kujua nini kipo ndani ya nchi yake.
Nami pia singeachwa nyuma, huku wenzangu wakijivinjari. Basi nikavishwa rinda na dada huyu, kisha tukaingia uwanjani. Ferdinand Mondi, BBC, Mombasa.
Naam, muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na mengine. Ferdinand hapa amenichanganya. Wanamichezo wa Ethiopia wamerejea nyumbani lakini bila Lelisa, mwanariadha aliyeshinda fedha katika marathon na kufanyia ishara ya kupinga serikali ya nchi yake. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Wakati wa michezo sasa, Peter, kwako.
Asante sana Dayo Yusuf. Na tuanzie nchini Kenya ambako aliyekuwa rais wa chama cha riadha nchini humo Isaiah Kiplagat amefariki dunia leo asubuhi baada ya kuugua saratani kwa muda akiwa na umri wa miaka 72. Alikuwa rais wa chama cha riadha Kenya kwa karibu miongo mitatu na kuimarisha sana mchezo wa riadha nchini humo. Hata hivyo, alisimamishwa mwaka uliopita na kamati ya maadili ya shirikisho la riadha duniani pamoja na maafisa wengine wawili kwa tuhuma za rushwa. Uchunguzi kuhusu madai hayo ungali unaendelea. Wakati huo huo, waziri wa michezo nchini Kenya Hassan Wario ameitwa na polisi wa upelelezi kwenda kuandikisha taarifa kuhusu malalamiko ya wanamichezo wa nchi hiyo walioshiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameahidi uchunguzi wa kina kuhusu malalamiko hayo. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Robert Kiptoo akiwa katika studio zetu za Nairobi, lakini kwanza nikataka kujua marehemu Isaiah Kiplagat atakumbukwa vipi?
Isaiah Kiplagat atakumbukwa kama mmoja wa viongozi wa michezo nchini Kenya ambao waliweza kuongoza na kufanikisha shirikisho la riadha la Kenya kutambulika kote duniani. Utakumbuka kwamba ni chini ya wakati wa utawala wake ambapo shirikisho lake liliweza kusaini mikataba na kampuni kubwa za kimataifa za kuweza kuunda vifaa vya michezo na vilevile Kenya kuanza kupata udhamini kutoka kwa kampuni hizo za kimataifa, na ambapo mchezo wa riadha ulianza kuwa na fedha nyingi sana chini ya wakati wa utawala wake. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba atakumbukwa kwa kufanikisha juhudi za kuifanya mchezo wa riadha nchini Kenya kuwa ule wa kisasa na kuwa bora zaidi.
Naam, ni sadfa tu imetokea katika siku ambapo amefariki, ndio siku ambayo hatua zimeanza kuchukuliwa kulingana na ahadi ya rais, hatua kuchukuliwa kuhusu malalamiko ya wanamichezo waliorejea kutoka Rio kuhusu uongozi wakilalamika. Hebu fafanua ni hatua gani ambazo zimechukuliwa leo? Tumesikia polisi wamekuwa wanafanya mambo.
Naam, hii leo mapema asubuhi waziri wa michezo Hassan Wario aliweza kuitwa na maafisa wa upelelezi ambapo alifika katika makao makuu ya idara ya upelelezi hapa Nairobi, na huko alihojiwa kwa takriban saa 3 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6 za mchana majira ya Afrika Mashariki, ambapo waziri alitaka aeleze ni yapi aliyoweza kuyashuhudia kule Brazil. Kumbuka kwamba kulikuwa na malalamiko mengi.
Hebu kumbusha kidogo malalamiko yenyewe ambayo wanariadha wamekuwa wakiyatoa.
Naam, kabla kikosi cha Kenya kwenda, kumbuka kwamba kuna baadhi ya wanariadha na makocha waliweza kukosa tikiti zao za ndege kwenda Rio, huku maafisa wanaosimamia timu hiyo walikuwa wametangulia kwenda Rio. Walipofika kule Brazil, vile vile kuna wanariadha ambao hawakuwa na ile kadi ya kuweza kuwawezesha kuingia katika kambi ya wanamichezo. Mbali na hiyo, wanariadha walilalamika kwamba hawakupewa vifaa vyao vya michezo kama sare zao za kuweza kufanyia mafunzo za wakati wa sherehe za ufunguzi. Nyingi zilichelewa, na wakati zilipowasili hawakupewa ile idadi ambayo kampuni ya Nike iliweza kutoa kwa kikosi cha Kenya. Inasemekana kwamba kila mwanariadha alistahili kupewa sare 8, lakini baadhi yao wanasema walipokea 2 au 3 na zile zingine zilitoweka. Kwa hivyo mbali na hiyo, pia wanariadha walikuwa wanalalamika kwamba hawakupata posho, hawakupata marupurupu yao kwa sababu ilicheleweshwa na wanariadha hao. Zaidi ya yote, wanasema kwamba viwango ama ile standards ambayo wanariadha wa Kenya waliweza kupewa kule Brazil ilikuwa chini ukilinganisha na maafisa waliokwenda kule. Na zaidi ya yote inasemekana kwamba wale maafisa walikwenda na kikosi cha Kenya ilikuwa ni ya juu zaidi, ilikuwa ni ujumbe ya zaidi ya watu 250, licha ya kuwa Kenya ilikuwa na ujumbe wa wanariadha 54 peke yake.
Na Robert Kiptoo hapo. Na wanamichezo wa Ethiopia walioshiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio wamerejea nyumbani, lakini wamewasili Addis Ababa bila mwanariadha Feyisa Lilesa. Mwanariadha huyo alishinda medali ya fedha mbio za marathon, lakini akavutia vyombo vya habari kwa kufanya ishara ya kuipinga serikali akielekea kumaliza mbio hizo. Ni ishara ambayo jamii yake ya Oromo wamekuwa wakionyesha wanapofanya maandamano ya kuipinga serikali kutokana na kukandamizwa. Amebakia Brazil akihofia usalama wake. Maafisa wa serikali walikuwa katika uwanja wa ndege mjini Addis Ababa kuwakaribisha wanariadha hao. Ethiopia ilizoa medali moja ya dhahabu kupitia mwanadada Almaz Ayana aliyevunja rekodi ya dunia mbio za mita 10,000 na kwa jumla wakapata medali 8. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Dayo.
Asante sana Peter Msembi. Basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tumezungumzia swala la watu kuruhusiwa kujichimbia dhahabu wapendavyo. Idu Binu anahisi kwamba ni jambo jema, kwani wananchi watajiendeleza kiuchumi. Gidi Makaya ana wasiwasi kwamba mwisho wa siku nchi itakuwa na mashimo matupu kwa kukosa utaratibu. Lakini Mali Talama anasema safi sana, huo ndio uongozi na uzalendo, na sio kila kitu wawekezaji tu wa nchi wanahangaika. Wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter. Na sasa tutupie mtandao wetu hapa, unaweza kupata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na bila shaka mtazamaji, kila mmoja anajua kwamba kuna katoto kadogo nyumbani pale, mara nyingi anakuwa mtundu kidogo, ataingiza kidole hapa, ataingiza kichwa. Basi wazazi wa mtoto mmoja kusini magharibi kule China wamelazimika kuwaita wazima moto kuja kumwokoa mtoto wao. Alifanya nini? Hebu angalia hapo, alikuwa ameingiza kichwa kwenye kochi, sijui alikuwa akitafuta nini huko, lakini amekwama huko akashindwa kujitoa. Vituko vya watoto. Lakini anasema alichukua muda kumtoa mtoto huyo, hatimaye wakafanikiwa, lakini lazima iliwabidi wapasue kochi hilo. Wazazi walikuwa wamekwenda kwenye duka la fenicha, ndipo mtoto huyo akafanya utundu wake hapo. Basi enzi zetu hizo.
Ni Dayo Yusuf siku zake huyo.
Basi hatuna cha ziada kwa habari, tutakomea hapo. Usikose kujiungana nasi kesho majaliwa. Mimi naitwa Dayo Yusuf kutoka hapa London. Kwa heri.
Siku mwema. Wewe nafikiri ni wewe tu unaingiza kichwa chako huko.